الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على قصعتها. قالوا: عن قلة يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، وليضربن الله في قلوبكم الوهن. قال: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حبكم الدنيا وكراهية الموت. Ndugu zangu Waislamu, kadhia ya Palestine ni kadhia ya kila Muislamu yoyote duniani. Hii si kadhia ya Waarabu wanavyobadilisha baadhi ya watu katika propaganda zao, wala si kadhia ya masala yahusiana na ardhi, wala si kadhia ya Palestina, bali ni kadhia ambayo inakuhusu wewe na mimi. Madamu wewe ni Muislamu, basi pata kujua hili jambo linakuhusu wewe, na mtu yoyote ambaye anajifanya yeye hajui na yeye ni Muislamu, basi yuko mbali na Uislamu. Na yeyote ambaye anaogopa kuongea masala haya apate kujua anakosea makosa makubwa sana mbele ya Mungu. Hii ni kadhia ambayo inahusu Waislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa ndani ya Baitul Maqdis akawasalisha manabii wote katika mji huu. Mwenyezi Mungu anasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alimpeleka mja wake usiku kutoka msikiti wa Al-Kaaba katika Baitul Haram ya Makka akampeleka mpaka Baitul Maqdis ndani ya Palestine, akawasalisha manabii wote mle ndani. Na yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumuonesha miujiza yake na alama zake, na malengo ilikuwa ni kwenda kupewa swala tano. Ikaletwa ngazi, na hii ngazi ndio inaitwa Miraj. Akapanda Mtume mpaka wingu wa saba, akaenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kupewa swala tano. Na hii, ndugu Muislamu, ndio kibla ya kwanza ya Waislamu kabla ya kugeuzwa kuelekea msikiti wa Makka katika Baitul Haram ya Makka. Kwa miezi 17 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea Baitul Maqdis. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaigeuza akaifanya kibla iwe ni sehemu ya Makka ambayo tunaelekea sasa hivi. Na hii ndugu Muislamu, yametokea matokeo mengi sana katika hii nchi, katika hii tukio, katika hii Baitul Maqdis, ingawa hotuba yetu haitoruhusu sisi kuelezea kila kitu, na tarehe inaeleza mambo mengi sana kwamba hii Baitul Maqdis ndio msikiti wa pili duniani kujengwa baada ya Kaaba.
Al-Maqdis ambayo iko ndani ya Palestina. Kisha baadaye hii Baitul Maqdis Waislamu walipigana vita vingi sana, na makafiri nao waliweza kuiteka msikiti huu wa Masjid al-Aqsa, lakini Saidna Umar katika khilafa yake alikuja akaikomboa Masjid al-Aqsa. Aliikomboa bila kumwagika damu, kwa sababu maadui walikuwa washaingia hofu, na Saidna Umar alienda mwenyewe kutoka Madina na kijakazi wake mmoja, wakiwa juu ya punda, wakaenda mpaka Baitul Maqdis bila kuingia na majeshi wala na walinzi wala na silaha kali, na akaingia ndani ya Baitul Maqdis na akapewa ufunguo. Na kwa sababu hii zaidi ya makafiri 50,000 walisilimu kwa kumwona Umar alivyotangaza amani katika ardhi, kinyume na hawa ambayo leo wanawafanyia Waislamu kila aina ya mabaya katika nchi ya Palestina na duniani kwa ujumla, na watu wamenyamaza kana kwamba hakuna kitu ambayo imetokea. Baadaye tena hii msikiti ulirudi katika mikono ya makafiri, na Salahuddin al-Ayyubi ambaye wanazuoni wanamuita Saladin alikuja vile vile tena akaikomboa Baitul Maqdis bila silaha, kwa amani ya hali ya juu, pamoja na kwamba alikuwa na uwezo wa kuja kuwamaliza watu wote hawa, lakini akawaambia siwezi kumwaga damu ya mtu maadamu watalipa jizya, hata kama aliwafanyia Waislamu mambo mabaya. Lakini leo angalia namna mambo yanavyoendelea ndani ya Palestine. Vita vimeanza toka Jumamosi iliyopita baada ya majeshi ya Palestina na wapiganaji ambaye ni wapiganaji wa jihad kuingia ndani ya Palestina kwenda kutaka kuondoa dhulma. Subhanallah, kwa muda wa siku 3, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Israeli ilikuwa chini ya Waislamu ndani ya Israeli pamoja na silaha zao zote na teknolojia yote na majeshi yote na pesa zote na silaha zote walizonazo, hawakuweza kufanya kitu. Na sasa hivi vita vinaendelea vibaya sana katika ardhi hizi mbili. Vita vinavyoendelea pale si vita vya kawaida, na hii yote ni katika alama ya mwisho wa ulimwengu. Yatakuja mambo haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kuyatabiri, kiasi ambacho jana kuamkia juzi serikali ya Israeli wamefunga maji katika nchi ya Palestina ndani ya Gaza, na umeme imekatwa. Yale yale ambayo walimfanyia mtume makafiri ndio hao wanarudia tena katika asri yetu ya sasa. Makafiri walimwekea mtume vikwazo ya miaka 3, hakuna chakula wala hakuna.
Wanafanya mambo mengi sana, dunia imeshuhudia haya. Miaka yote walipokuwa wanawafanyia hawa, si leo wala jana. Hakuna mtu yoyote aliyeongea mambo haya. Serikali ya Amerika iliingia ndani ya Iraq bila sababu yoyote, wakawaua mamilioni ya watu, ulimwengu mzima wamenyamaza. Wameingia ndani ya Afghanistan mpaka mwisho wamedhalilika, wametoka kama mbwa. Lakini leo Waislamu wanatetea haki yao, wanakuja watu wengine na wengine wanadai kwamba wao ni Waislamu, wanasema hawa wamefanya makosa. Mbona mlipoona wanafanyiwa haya mkuzungumza hata siku moja? Kwa hivyo yote ndugu Waislamu yanatokea duniani, wewe kama Muislamu ni lazima ufuatilie na macho ya karibu, usikae kana kwamba haya mambo haikuhusu. Lakini kitu ambacho tunasema Waislamu, mahali popote Muislamu yupo, hiyo sehemu ni amani. Muislamu haruhusiwi kumuua mtu kwa dhulma. Muislamu haruhusiwi kumwibia mtu, haruhusiwi kumwaga damu ya mtu, hata kama kuna Muislamu ameuawa katika nchi nyingine. Usije ukaingiwa na fikra potofu kwa baadhi ya vijana hapa, eti kwa sababu Waislamu wanauawa kule Palestine au katika nchi fulani fulani, ukachukua guruneti ukaenda ukaitupa sehemu ya basi au sehemu ya soko au sehemu ya kanisa. Hii ni madhambi makubwa ambayo utakuwa unayafanya. Wewe unaua hao watu wana makosa gani? Wale kama unataka kwenda vitani ni huko, si hapa. Hawa wamekosea nini hata uweze kumlipua na guruneti? Mwanamke anauza mboga sokoni, unakwenda unamlipua. Wanazuoni wanasema mtu kama huyu akishikwa anafaa kuchinjwa mbele ya watu, sababu Uislamu ni dini ya amani. Wao ndio ambao mara nyingi wanaanza uchokozi, lakini dini yetu imetufundisha amani, imetufundisha amani ya hali ya juu sana, ambayo hatuna nafasi ya kuweza kuelezea mambo yote haya. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaona machungu sana mambo ambayo yanatokea ndani ya Palestina, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza ndani ya Qur'an, wala tahinu fi ibtigha'i alqawm in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Ikiwa nyinyi mnakereketwa, mnaumwa na mambo ambayo Waislamu wanafanyiwa, basi wao vile vile makafiri wanaumwa. Lakini tofauti yetu sisi na wao, watarjuna ma la yarjun, nyinyi mnatarajia pepo ya Mungu, radhi za Mungu, ambayo wao hawatarajii hiyo. Wao badili yake ni moto wa Jahannam. Ndio unamwona mtu amepoteza familia yake yote, amelipuliwa na bomu, amebaki peke yake. Furaha, anaulizwa, anahojiwa, anasema alhamdulillah, hawa watu wamepata shahada mbele ya Mungu, wala halii wala haoni uchungu. Anasema sisi naye tunatafuta hii, lakini hatujui kama tutaipata, hatujui kama tutaipata. Wallahi leo wanahojiwa watu wazee ambao walifanya haya mambo miaka nyingi iliyopita, si leo wala jana. Mambo ambayo Waisraeli wanawafanyia Wapalestina leo ilianza miaka 60 70 iliyopita. Wale wazee ambao walikuwa wakiwaua Wapalestina miaka hizo, jana na juzi wanahojiwa, mliwaua kwa sababu gani hawa watu wa Palestina? Na wao ndio ambao waliwapokea nyinyi mlipotaka kuuawa na Hitler, mkafukuzwa kama mbwa. Nchi yote dunia nzima iliwakataa, isipokuwa Wapalestina kwa ukarimu wao wakawakaribisha. Hii ndio malipo ya mtu kumtendea mtu wema. Sasa wanauliza, jamani, mlikuwa mnawaua hawa Wapalestina kwa sababu gani? Wanahojiwa mmoja baada ya mwingine, wameshafika uzeeni, wanasema wallahi, ilikuwa hatujui tunaua kwa sababu gani. Tulikuwa tunaona tumechukua machine gun ambayo imebeba risasi 250, tunaona haina kazi, tunaua kama kuku anavyouawa. Na huko analia, anasema kwa kweli hii ni majuto, tulifanya makosa makubwa sana. Na ndio haya yamekuwa ikiendelea miaka nenda miaka rudi ndani ya Palestina. Kwa ndugu zangu Waislamu, tupate kujua kwamba haya mapambano yatakuja, na Mtume ashayatabiri katika alama za Kiyama, yatakuja mapambano baina ya Uislamu na hawa Mayahudi.
Utaongea utasema, wewe Muislamu, nyumba yangu kuna Yahudi amejificha, njoo muue. Illa al-gharqad fa innaha min shajarati al-yahud, isipokuwa mti wa gharqad, kwani mti wa gharqad ni katika miti ya Mayahudi. Hii ndio ambaye haitozungumza, na ndio sasa hivi tarehe inaonyesha Mayahudi wanaipanda hii mti wa gharqad nyingi sana katika nchi yao, kwa sababu wanajua hii ni mtetezi wao, haitowauza, haitowafanyia khiana, haitowadhulumu, haitowafanyia chochote, haitowatangaza. Lakini miti mingine yote yatazungumza, yatazungumza. Na hii itafika na Muislamu. Ulimwengu leo Mwenyezi Mungu analeta haya ili ipate walimwengu wapate kuona ile dhulma ambayo inaifanyiwa. Jambo la kushukuriwa ni kwamba wanaoona mambo haya na kuyaongelea si Waislamu. Miaka yote mlikuwa wapi wakati Waislamu wanadhulumiwa? Wakati walipokuwa wanafanyiwa khiana, hawa watu ambao wanaofanya khiana na mauaji sio magaidi. Lakini Muislamu anapotetea haki yake anaonekana kwamba yeye ni gaidi, yeye ni gaidi. Na hii wanaozungumza si wengine bali ni watu ambao si Waislamu. Kwa hivyo na sisi sote tuliokaa hapo Waislamu tupate kujua jihadi itaendelea. Aljihad madhin ila an taqumu saa, jihadi itaendelea mpaka kiyama isimame, mpaka kiyama itakaposimama. Wewe ambaye leo unaogopa kutaja jina la jihad, unaidhalilisha jihad na kuibadilisha jina, leo unaliita juhud. Hii sio juhud, ni jihad. Na Mtume wa sallam akasema, man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shu'batin min an-nifaq. Mtu yeyote ambaye hajapigana jihad na ndani ya moyo wake hana nia kwamba ipo siku mimi nitakuja kupigana jihad, akifa atakufa na cheche cheche za unafiki, cheche za unafiki. Hata kama sasa hivi hakuna vita duniani, lakini aya za jihad zitaendelea kuwepo, na Mtume ashatuelezea mambo yote haya. Wale ambao wanataka kuidhalilisha jihad, hao ndio maadui wa Uislamu, kwa sababu wanaelezea watu wa tarehe, Waislamu walipoacha masala ya jihad, wakaichukua jihad wakaiweka kwenye migongo yao, wakaona hii imeshapitwa na wakati. Maadui wakazisoma zile aya za jihadi zote, wakachukua, leo wao ndio wanatawala na dunia. Lakini wakati sisi tulipoiacha jihad, sasa ndo mauaji katika umma ikawa nyingi. Lakini Waislamu walipokuwa wanapigana jihad katika asri zao, mauaji ndani ya umma ilikuwa chache sana. Tulipoacha ndo sasa mmoja anachinjwa kama mwingine, na hatujui nani ambaye anayefuata baadaye. Lakini hii itafika wakati itakuja tu, na chini ya amiri, chini ya khalifa, chini ya kiongozi, si mtu yoyote tu atasimama barabarani hapa itataka kuanza kupigana, haiendi hivyo. Itafika wakati tutasimama, na yeyote atakayerudi nyuma atarudi nyuma katika madhambi makubwa. Watawalla yawmu zahf, hiyo itafika. Lakini kuidhalilisha jihadi mbele ya watu, hii ni jambo ambalo haiwezekani, kwa sababu hawa watu yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuizima nuru ya Mungu kwa midomo yao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitimiza hii dini hata kama makafiri wanachukia. Maana yake ni kwamba hii dini itachukua dunia, wapende wasipende. Ndio unaona mashariki al-ardhi magharibi ya Uislamu unapigwa vita, na Waislamu ni watu wa amani, Waislamu hawamdhulumu mtu. Kila mahali Muislamu akionekana hatakikani, wanajua huyu ndo ambaye atakuja kupindua mambo yetu, huyu ndo ambaye atakuja kuondoa dhulma ambayo tunafanya sisi. Sasa lazima wakuvunje moyo wewe na dini yako kwamba hii dini haifai, kukudhalilisha wewe na kukuonyesha unachofuata ni jambo la hatari sana. Uislamu ni rasilimali yako, ndugu zangu Waislamu, asijaribu mtu kuichezea hiyo. Na nitamalizia hotuba yangu na nukta mbili, ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza, hii ni katika alama.
Hadithi ambayo ni sahihi, ameisahihisha Imamu Adh-Dhahabi kama alivyoisahihisha Al-Albani katika Jami'u Saghir wa Ziyada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha sayab'athu li hadhihi al-umma ala ras kullu mi'at sana man yujaddid laha dinaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta mtu hapa duniani kila baada ya miaka 100, mtu ambaye atarudisha dini mahali pake. Wanazuoni, hii ni hadithi ya Mtume jamani, Waislamu wenzangu, si maneno yangu mimi. Na Muislamu yeyote anayeshuku maneno ya Mtume basi huyo si Muislamu, hata kutia shaka tu. Mtume amesema kila baada ya miaka 100 Mwenyezi Mungu atamleta mtu ambaye atakuja kurudisha Uislamu mahali pake. Wanazuoni wanaizungumza hadithi hii, wanasema miaka 100 tunaanza kuizungumzia kutoka wapi? Wanasema tunaanza kuizungumzia toka wakati khilafa ilipoanguka. Khilafa ilianguka mwaka 1924, ndio khalifa wa mwisho aliuawa. Yakatokea maduailat, kila nchi ikaweka boda yake. Sasa wakati wa hapo dunia ilikuwa ni tambarare. Sasa kutoka mwaka 1924, miaka 100 kutoka hapo ni mwaka 2024, ambaye sasa hivi tuko mwaka 2023. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe siku hii, siku ambayo Uislamu itatawala ulimwengu na haki itatambaa, hakuna kafiri atadhulumiwa, hakuna mtu atanyanyaswa, hakuna mwanamke atanajisiwa, bali makafiri watapewa haki zaidi kuliko hata Waislamu wenyewe, na wala hatolazimishwa mtu kusilimu ila kwa hiari yake. Ataambiwa dini zote hizi ni dini za biashara, wanaendesha biashara zao tu, dini ya haki ni Uislamu. Amekubali kusilimu fabiha wa neema, amekataa, lakum dinukum waliya dini. Lakini wallahi tutawaonesha hawa watu haki ni kitu gani, na hakuna mtu atadhulumiwa hata kidogo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe siku hizi, tuwe hai, tuyaone mbele ya macho yetu namna Uislamu utakavyotawala na ulimwengu utakapokuwa ndani ya amani, na biashara itakuwa rahisi, maisha ya watu itainuliwa na hali ya watu itaboreka. Kwa sababu katika maisha ya Waislamu hali za watu itaboreka na watu watarudi katika hali ambayo wao wenyewe hawakutarajia kwamba tunaweza kuyaona mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotaja pale mwanzo, hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashazitaja ndani ya Qur'an, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshataja katika hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-aklatu ala qas'atiha qalu am qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasul Allah qala bal antum kathir walakinakum kathir walakin ghutha'un ka ghuthai as-sayl. Mtume sallam anasema wallahi itafika wakati nyinyi Waislamu mtazungukwa kama inavyozungukwa sinia ya pilau, sinia ya chakula. Leo ikiwekwa sinia ya pilau hapa wakazunguka watu sita, baada ya dakika 5 itabakia iliki na mfupa na pilipili manga, kila kitu kimemalizwa baada ya dakika 5. Ndio Mtume anasema nyinyi Waislamu mtamalizwa hivi. Maswahaba wakamuuliza Mtume, tutazungukwa tutakuwa wachache kwa sababu tuko wachache? Mtume atawaambia hapana, mtakuwa wengi kupita kiasi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapiga chapa ya wahani kwenye kifua cha kila mmoja wenu. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wa mal wahani ya Rasulullah? Qala hubbukum ad-dunya wa karahiyatul maut. Hii wahani maana yake nyinyi Waislamu mtaipenda dunia na mtachukia kufa kwa ajili ya dini. Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Muislamu yoyote akiudhika mahali popote, hata akidungwa na miba, sisi Waislamu wote tunakereketwa juu ya hilo. Waislamu wote ni duniani, Waislamu ni umma mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na suluhisho ya matatizo haya. Sisi kama Waislamu ambaye Huku hatuwezi kuwasaidia wale ndugu zetu ambao wako mbali na sisi, ambao nchi nyingi leo wanatafuta njia ya kuingia huko kwenda kusaidia. Mimi na wewe ambaye tuko huku, hakuna zaidi ya kuyafanya isipokuwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuwaombea dua kila wakati tunapoomba dua, tuwaombee wale ndugu zetu ambao wako kule. Hakuna silaha iliyokuwa kubwa kama silaha ya dua. Ad-dua silahu almu'min. Mtume sallam anasema dua ni silaha ya Muislamu. Kwa hivyo tuwaombee usiku wa manane unapoamka, katikati ya saumu, dua baina al-adhana wal iqama, unapokuwa safarini, wataje wale ndugu zetu kule, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta nusura yake. Na ndio unaona hapa katika kila swala sasa hivi inatakana tulete kunut katika swala zote tano, kuwaombea hawa mandugu zetu namna wanavyouawa kule, na ndio Mtume alivyofanya wakati masahaba walipokuwa wanauawa, kama walivyouawa wale mahufadhi wa Qur'an katika mji wa Najd. Zaidi ya mahufadhi wa Qur'ani 50 waliuawa. Mtume akawa anawataja juu ya mimbar wale maadui waliofanya mambo haya, akiwataja kwa jina hasa na akiwalani mpaka baada ya siku 30, siku 40. Alafu hapo sasa tutamwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anateremsha wahi, anamwambia Mtume, laisa laka min al-amri shay, wewe huna chako, sasa niachie mimi, umeshanishtakia, sasa niachie mimi ndio ambaye nitakayechukua uamuzi. Na alhamdulillah, nchi nyingi leo duniani wanachanga pesa, wananunua mavazi, wanapeleka msaada mbalimbali ya matibabu na dawa. Hizi ni vitu ambavyo vinahitajika kwa kweli, unafahamu, mbali na wale wengine ambao wanaokwenda kusaidia kimwili ambao wako karibu na kule. Tusifanye mambo yoyote ambayo ni kinyume hapa, tunakereketwa kwa kweli, lakini mambo mengine hapa.